Baraka, umeona usajili?
Oya, what a player anakuja kama Zakuani. Unamjua Zakuani winga fulani vya Samboi, ana muonekano wa player kweli. Anakimbia yule mtu, anakimbia, ana skills, ana utulivu, anajua kudribble, anajua kufunga.
Nani huyo?
Zakuani huyo babu. Umesikia ile jina kwanza? Zakuani, jina fulani limekaa kama la Kituruki, limekaa kama watu wa Asia huko. Mtu hatari, mtu bingwa. E bwana, usajili wa msimu huu mimi nilichofurahi kusema la ukweli, nilichofurahi Mako Mzumbe, tumepata winga hizi mbili. Yaani kitendo cha president kusikia kilio chetu cha kupata winga mbili. Yanga Afrika asili yake mawinga. Yaani Yanga Afrika asili yake mawinga. Ukiona Yanga Afrika ina mawinga hao wawili wote hatari, ujue baba imeisha. Tumepata winga mbili za kibabe, what a player, what a player. Udadadaki. Huku Zakuani, huku ule mwingine ule anaitwa nani? Taole.
Ah, nanili
Nani huyu? Albert nani?
Kangwanda.
Kangwanda, Albert Kangwanda. Huku Kangwanda, huku Zakuani. Hapo pale yule mkuta mtu anaitwa Ibrahim Tore. Ture. Hatari. Yani usajili wa msimu huu bwana sio poa. Kwanza nilichofurahi tumewapiga chenga za mwili watu. Yani kuna watu wako hoi. Yani umeona alichofanywa Boateng na Lionel Messi. Ndio tulivyowafanya wachambuzi mchwala na wale wanaojifanya wanajua tetesi kudadadeki. Chenga ya mwili huwezi kuipangia Yanga Afrika mtu wa kusajili wewe. Yanga wanajua nani wanamsajili, nani hawamsajili. Sisi tunasajili kulingana na mahitaji yetu. Kudadeki, what a player, what a player, what a player. Alafu tumekuja na what a training kit. Baba Mzumbe, umeziona jezi zile?
Ah, jezi nimeziona.
Umeziona jezi baba?
Lakini president amesema zile ni jezi za mazoezi, kiti za mazoezi.
Jezi za mazoezi tu.
Eh.
Kwa bado kuna uzi mwenyewe. Jamani, Yanga Afrika mwaka huu tumesijui tumepania nini? UJSM kakasirika sana. Yaani katuletea water player, kaja na water kit. Na hisi kuna kitu kinakuja water season. Mjiandae, mjiandae, ndio Yanga Afrika kuna deki. Yaani kwanza ukiliangalia ile jamaa linaitwa nani jeupe jeupe. Linaitwa Ibrahima Ture.
Ibrahima, Ibrahima, Sheikh Ibrahima, Sheikh Ibrahima.
Afu yule atakuwa ustazi yule. Yaani yule atakuwa ustazi, maana yake hata akimloga yule huwezi kumzuia asifunge. Yule alogeki baba, kama mnapiga ndimu yale mambo yenu ya kuchumbia ya kufukia fukia dawa sio kwa ule mtu.
Kwa Baraka, mpaka sasa hivi usajili wa mchezaji gani umekukosha zaidi hapa?
Ah baba, hey, Zokoma. Anaitwa nani?
Zakuani.
Zakuani, Zakuani. Yaani yule Zakuani, mimi yule Zakuani, yaani yule nakwambia watu wataacha ndaa. Watu wataacha ndaa. Mama yangu nakwambia kwa mabeki wao wale wazee wale wapaka bleach.
Nimeona Instagram clip zishaanza kutembeza Zakuani analambisha watu chenga.
Zakuani, mimi nilijua tu yule mtu hatari, yule mtu anajua mpira. Nisikize mimi, yule mtu hatari, yule mtu anajua. Yule mimi namwekea zamana. Yule yani yule naeka chochote kwa dada deki. Yani yule namwekea zamana. Zakuani kazi inayo. Nakumbuka kina Msuva, kina Mrisho Alfani Ngasa. Afu huyu sasa ana skills na ufundi kwa dada deki. Yule mchezaji tumemtoa mbali, watu wametumia hela ujue. Sasa hebu angalia Mako Mzumbe. Yanga Afrika umeona tulivyopambana katika kusajili wachezaji wa maana na wa gharama kiasi hichi. Sijui umeelewa, watu wametia hela, watu wamepoteza muda, sijui umeelewa, watu wametumia akili kupata usajili kama huu. Alafu tunaingia kwenye ligi tukashuhudie mauzauza ya kwenye ligi, mara maamuzi, sijui mara nini, mkajirekebishe jamani. Watu wametumia hela, wametumia muda, watu wamewekeza kweli kweli. Kupata water player sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo kabisa kupata water player, sio kitu kidogo. Mimi nawaambia ukweli. Kwa tunaomba msimu ukianza, vitu vya msingi vizingatiwe, sheria zitafsiriwe vizuri uwanjani. Si tumekuja na timu ya burudani. Si tumekuja safari tunataka tufundishe mpira watu Tanzania. Yaani tuoneshe watu kwamba mpira unachezwa hivi, burudani ya mpira iko hivi. Kimataifa tunataka tutoe somo. Kwa manyisi mnatuletea figisu. Sasa tumekuja na kikosi kipana.
President amesema bado usajili wa wachezaji wawili.
Babeki. Bado wawili wa kimataifa.
Wa kimataifa eh.
Mimi nakwambia president kuna kitu, yani yule nahisi kuna sehemu amemuuzi. Yaani kuna sehemu Makolo amemuuzi. Simba nahisi kuna sehemu amemuuzi. Ujue kile kitendo chao kuja Jangwani kama sio kile ama kujiita machampion wakati wao mawina. Vikate hivyo vitu viwili, hivyo vitu viwili. Mimi nahisi kimoja hapo kimemkera sana president kama sio vyote. Ndio maana anafanya mabalaa yote. Haiwezekani ulete water player watatu wa maana afu tuambie bado wawili. Kudadadeki afu hao wawili hao. Hao wawili wanaokuja. Hao wawili wanaitwa water player. Mama beki, yani lazima uongeze player. Tutawashona tarehe 12 haifiki. Mzumbe tarehe 12 haifiki. Nyumbani pale.
Tayari unamtaka mnyama mara hii?
Tarehe 12 ifike, tarehe 12 ifike. Kudadadeki ni mnyama.
Unamtaka mnyama mara hii?
Mnyama. Eh?
Unamtaka mnyama mara hii?
Lazima nianze kumshona yeye. Mimi unafurahi kumnyanyasa yeye na hivi kiki kikosi nimekisajili. Cha kwanza target yangu kwanza nimnyanyashe yeye, nimshone. Afu nikitoka hapo nikadili nao kimataifa. Kuna water player. Dada deki. Na water player wa ndani na water player kimataifa. Alafu water player mwenyewe nimemwona, nimefurahi kweli kumuona mwanangu water player. Mwamba anajua sana yule. Katuletea kamsemo kama tupa furaha sana wananchi kipindi cha usajili. Mimi nataka kushangaa president wa Yanga Afrika. President.
Wa Yanga Afrika kakaa zaidi ya misimu 5 ndani ya Yanga, hajawahi kuongea kwenye kipindi cha usajili. Inakuwaje leo anaongea kwenye kipindi cha usajili? Kumbe bana ana what a player, what a player. Yanga imepata asili yake, imerudi kwenye asili yake mawinga. Yaani ili uione Yanga yenyewe yenye uasilia wa Yanga, Yanga mawinga. Huku na winga kulia na winga kushoto. Bado hapa kuna kina Pacome hapa wanarudi, kuna kina Clement Mzize wanarudi, bado kuna kina Okelo katikati hapa, kuna what a player wawili hao wanakuja kuingia pale. Sijui unanielewa? Kuna what a player wawili wanakuja kuingia pale. Yanga ya msimu huu na wachezaji wenu wa kuungaunga mwana, mchezaji mara ya mwisho assist yake katoa miaka 2 iliyopita ndio unamsajili. Unasajili mchezaji kacheza kwenye ligi misimu 12, sijui 8, sijui 10. Mchezaji kashazeeka kwenye ligi ndio unatuletea. Sisi tumeletea wachezaji wenye uchu Mzumbe. Angalia wale watoto waliowasajili wa ndani kwanza. Watoto wana uchu, wadogo, umri mdogo, wana skills, wana ufundi, yani pure talent. Sijui umeelewa? Alafu sio andamizi, hawajazunguka zunguka, yani wale wanaijua Yanga tu kudada deki. Alafu tumewaongezea na what a player. What a player. Umeona hawa jamaa? Kwanza ukiona wanaonekana kabisa wale watu wa kazi. Sijui umeangalia? Yaani sura zao tu zimekaa kikazi.
Yule na wataweza sasa kucheza mazingira ligi ya Tanzania?
Kwa nini wasiweze?
Mwaka mwingine amecheza
Si ndio maana tumeanza na benchi la ufundi.
Striker ametokea Saudi Arabia ujue.
Ndio maana tumeanza na benchi la ufundi, technical bench iliyosheheni ma professional. Sijui umenielewa? Yaani wale wana kwanza wanawaandaa kwanza. Muda huo watu wakoza wapi huko? Kunaitwaje? Rwanda wana nini? Wanashindana kutongoza Wanyarwanda. Sijui umeelewa? Wakitoka hapo waende Ngorongoro wakashangae Simba. Sijui umeelewa? Sisi tupo wapi? Tupo pre-season. Sijui umeelewa? Na wale makocha wetu waandamizi. Kwa hiyo watakaa nao. Sijui umeelewa? Afu tunao sio wachezaji wetu waandamizi wapo. Bwana, ligi yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sijui umeelewa? Hawa wana uswahili mwingi. Sijui umeelewa? Hawa dawa yao unaonesha mpira tu kudadadeki, wewe unapiga mpira tu. Mimi nakwambia safari Yanga safari. Mbona nakwambia watu, nakwambia wataacha ndala. Ule msemo wa aibu wataona wao walikuwa hawajauelewa. Mimi sinakwambia sasa hivi akili zinaanza kurudi, wanaiona maana huu msemo ni nini.
Wana nimesikia wiki ya wananchi Katoro.
Katoro?
Uzinduzi wa wiki ya wananchi.
Lazima tuende Katoro. Katoro kuna hela.
President ametangaza kwamba wiki ya wananchi inaenda kufanyika Katoro na GSM wa Katoro amefanya michakato wao kwenda kufanya wiki ya wananchi kule.
Yaani wiki ya wananchi inaenda kuzinduliwa Katoro bwana.
Katoro. Katoro eh.
Kumbe babake. Katoro mna nini Katoro tunakuja Katoro. Katoro tunakuja, matajiri wa Katoro tunakuja huko mwanangu na jezi mpya. Hebu angalia tu jezi za training nzuri vile. Hizo jezi zenyewe official kit, yani ile home kit, away kit na ile wanahitaji ya nyingine ile. Ile jezi nyingine inaitwaje ile? Aya. Kuna kijezi fulani kana kuwagega tu yani yako kanaingizwa ingizwa mbwembwe tu hapo. Jamani, jiandaeni matajiri wa Katoro, hatutaki maneno maneno mengi. Sisi tunataka mje mtie hela tu. Tunataka jezi tuone inanunuliwa kwa bilioni 1. Tunataka tuone jezi inanunuliwa kwa bilioni 1 Katoro huko. Tutakuwepo, tunakuja na furushi za majezi kudadeki. Engineer akasema kuna nini? Kama engineer leo katutangazia wachezaji, tupewe nini tena? Waulize rais wao anaweza. Rais wao anaweza? Anaweza rais wao. Hiyo ndio Yanga Afrika bwana, juu ya la kudadadeki. Yaani nimefurahi sana na what a player Mzumbe. Tunaenda kuja na what a kiti. Mtakubali tu msimu huu. Kudadadeki. Oya kwa huyu Hussein Zakuani. Sijui na kuna leleo Hussein Zakuani na Ibrahima Toure. Mimi nakwambia ni bora mara 17,000 ya ule Gilimugisha na Shalulile wenu. Sisi tulikuwa tunaingiza chaka tu. Mlikuwa mjui, sisi tulikuwa tunaingiza chaka. Hatuwezi kwenda kuchukua michezaji imetumika, imekaa muda mrefu kama yule Shalulile. Mchezaji yule si legendary kabisa yule. Yule veterani wa Mamelodi Sundowns kama yule wa kwenu. Sisi hatuwezi kuchukua mchezaji kama yule. Yule dogo Gilimugisha yule kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Mtajie namba zake za ajabu. Ana mpira gani alikuwa nao? Sisi tulikuwa tunawajazeni tu, tunawajaza. Kuna dadeki. Yaani tumewatia maboya, tumewatia saa. Kila mlichokitaja, mlichokiotea, mlichokitabiri hakijatokea. Mmeshinda kwenye peji yetu, mpo busy mnasubiria Shalulile na Gilimugisha kudadadeki. Labda hawa kwenu. Sisi tuna watu Hussein Zakuani kudadadeki. Kuna Ibrahim Toure, shehe huyo, yule mufti. Kabla hajaingia anapiga swala kwanza. Kudadadeki Shalulile anaweza kuswali. Pagani yule ana tadini. Yule Shalulile nani yule Gilimugisha ndo kabisa. Mchezaji mfupi, unakimbia kimbia ovyo, una mvuto. Mwangalie yule jamaa yule Hussein Zakuani. Yaani ukimwona tunajua huyu what a player. Ndio maana tumesema safari hii hatusajili player, tunasajili what a player. Wale ni maplayer. Hawa tuliosajili sisi msimu ni what a player. Tofauti julikane kuna deki zenu. Sisi hatuwezi kuvujisha usajili. Eti mmekaa mnanyosha Shalulile, Gilimugisha, mnajipangia pangia tu. Hata wasajilini nyie mrukeruke nao.
Sisi hatusajili majina, sisi tunasajili what a player kudadadeki. Hiyo ndo Yanga Afrika na huyo ndo Engineer Hersi Said na GSM.